Kwenye viti mko smart, ila nimewekea mfano tu, sio kwamba nawakemei, yani ndio iko hivyo, nawekea mfano tu.
Nimependeza tu.
Hata watu wakipita, ukishasema mimi mtoto wa Mbarikiwa, angalau kinaeleweka eleweka, kuliko ukichanganya njugu mawe alafu ukaweka sijui na nini na wali, hapana, yaani sijui njugu mawe na nini. Lakini kwa mwanzo kama huo, watu wa Mungu, Mungu awabariki ikiwa kila wakati tutajifikiria, nalo hilo ni wazo, yaani nategemea unawaza nini. Karibu mkae. Yaani vile ulivyo, kwanza vile ulivyo muonekano wako inategemea unawaza nini. Yaani kile kinachokuwazisha ndicho kitakachokufanya utoke nje vile vile. Hautatoka nje ya isipokuwa una wazo. Hautatoka nje ya. Kwani tuventi tulianzaje? Si tulianza tukaona tuventi tukituvaa angalau tunatukata mahali fulani hivi. Tunaonekana onekana angalau ni wa mjini mjini. Kwa hiyo inategemea ni wazo unawaza wazo gani. Kwa hiyo nao hawa vifaa vile tu blouse twao tu shati twao inategemea, achana na ile tukio tu kwenye mapambano ile, achana nayo. Lakini unakuta hapo katikati, yani tukiwa tumevurugika vichwa vipo vipo kulingana na ramani ya mzee wetu ilivyokuwa, unakuta amechukuliwa kwa muda ambao sisi hatukutegemea. Kwa hiyo vichwa vyetu vilipanganyuka kabisa. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa sasa karejeza. Ila hakuna mtu asiye na wazo. Wewe unawaza nini? Unawaza kutokeza kitu gani? Unawaza kufanya nini? Ibada yote hii jaribio lake ni kukufanya wewe uwaze. Yaani kazi ya ibada yote hii, yaani kusimama kote kwa mhubiri atakapoweza kusimama afu akatafsiri kwa maandiko, wengine ana uwezo wa kuchemka wakasema kwa nguvu kubwa, akina Eliudi wanaweza wakasema sauti zimekwama, lakini mchanguo wote unawaza nini? Yaani wewe fikra yako, yaani anataka kupandikizie mtu, unawaza nini? Wazo lako linakupelekea. Kwa mfano unakuta upo kanisani, lakini wazo lililokutindikia wewe labda ni la mchumba. Yaani upo kanisani, injili zinaendelea, wazo lililokutindikia wewe kabisa kabisa ambalo ni wazo lako wewe ni mchumba. Inategemea unawaza nini na inategemea umeokolewaje. Lakini kama unajua thamani ya wokovu wako, kama unajua ulikotolewa, lazima utazingatia kile kilichokutoa kule ulikotoka. Lazima utazingatia, hautakuwepa. Yaani utakuwa unakumbuka tu kabisa, hivi mimi nilikuwa wa staili hii, hivi mimi kweli nilikuwa wa namna hii, kweli mimi hivi, eti muonekano wangu eti mimi ni huu hapa niliona ni huu, hivi mimi eti ndo Salome kabisa, yani ndo mwenyewe, yani Salome yule ambaye yani wa kipindi kile, yani Salome wa nyumbani wa Rugombo, ndo mimi hapa. Kwa hiyo ukikuta sio wewe, lazima uanze kudumisha kile kilichokufanya ubadilike, kile ambacho kimekufanya uwe hivyo ulivyo sasa, ulivyobadilika. Kwa sababu ukiangalia kina Mamsaki bado namshangaa sana. Watu wa Mungu, mimi kwa mara kwanza nilimuona nywele zimefika huku. Na alipokuwa ananyoa upara, yaani niliona kabisa yani nikafikia ameungua. Kwanza nilikuwa naona kama na makovu kama ameungua. Kumbe ni mdada mzuri tu, lakini anawaza nini? Shida zile ndizo zilizompelekea sura ile ikaumbika. Kwa hiyo unakuta saizi yuko hivi kwa sababu ya anawaza nini, anafikiri nini. Kwa sababu tunajiuliza sana, mzee anatugunduaje kwamba ni tuko hivi, tuna mawazo ya staili hii? Yaani wazo linajichora peupe moja kwa moja. Inategemea tu unawaza nini, kwa sababu kama unawaza labda mchumba, kijana ama binti, unawaza mchumba, yaani wazo lako litakaa kimchumba mchumba. Ukiwa ibadani litakaa kimchumba mchumba, kwa sababu ndio wazo lililo meza ufahamu wako wote, ndio limezamisha kila kitu. Lakini kama unamtaka Mungu maishani mwako, unamtaka Mungu, basi hata watokee watu wanapiga kelele huko, wewe akili yako itakuwa kwa yule anayetafsiri Mungu. Yaani mimi hata nikisinzia, labda nisinzie hizi kwa dawa za kukolea, kwa dawa za kukolea ndo sisikii kitu. Lakini nikisinzia hata kwa usingizi wangu wa kawaida huu, huu usingizi wangu wa kawaida, huu nasikia, yani nakuwa naelewa anataka nini, yani ananitafutia nini mimi, kwa sababu lengo la Kuanzisha watu wa Mungu, mtu ajitoe gharama zake, atoe maisha yake, atoe kila kitu chake, alafu akukaribishe wewe. Anakukaribisha kwa lengo gani? Je, la kuja kuwa shabiki wake au la kutaka kubeba kile alichonacho? Kwa hiyo unakuta lengo lake ni kubeba kile alichonacho. Sasa unakuta inafika wakati haupo, ile ndoto yako yote inakufa. Watoto wako wote wale ambao walikuwa wanakujidai sopsopo, wamevaa sopsopo, unakuta walikuwa hawawazi chochote, kumbe walikuwa na mawazo yao walioyajaza kichwani. Anasema katika hiyo Nahumu 1:9. Nahumu 1:9 hiyo. Yaani inategemea unawaza nini. Kwa nini usijipe wazo mwenyewe? Hivi kwa nini unakuwa kawaida? Yani mimi ni wa kawaida sana. Yani mimi hapa ni wa kawaida sana. Ila na mimi nakushangaa mwenzangu na mimi. Kwa nini unakuwa wa kawaida sana? Soma.
Kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana?
Ndio.
Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili.
Ndio.
Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu.
Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha. Yeye anatangulia kwanza. Unawaza nini? Wazo huzaa tabia. Wazo huzaa wajibu.
Amen.
Wazo huzaa wajibu. Unaenda kufanya nini ili Mungu akomeshe hayo mambo anayosema atakomesha nini? Atakomesha nini hapo?
Mateso.
Mateso. Anaposema atakomesha mateso, hayatainuka tena. Yaani tunawaza nini sisi mpaka mateso yasiinuke tena? Yaani huwa tunafikiri nini? Tunajipa wajibu gani wa kufanya ili mateso yasiinuke tena? We ni nani? Yaani umekuja kukaa kwenye kiti hapo, we ni nani? Unajitambua kama nani? Nimesema hakuna mwanadamu asiye na wazo. Inategemea tunawaza nini. Lakini kama kila mtu atawaza sawa na wazo ambalo Mungu alitaka tuwe, watu wa Mungu, basi tungefika mbali. Unajua kwa nini mpaka inafika mahali labda mnazodoana? Inafika mahali mpaka mnazodoana. Yaani unazodoana kwa sababu unawaza nini? Ulikotoka ile tabia haijatoka bado. Kwa hiyo ulishazoea ule umbea umbea, sijui nini na nini. Kwa hiyo ukifika huku, yani wewe la kwako ndio hilo hilo ulilo nalo. Kwa hiyo unachowaza ni mwendo wa kuzodoana tu, hauna wazo lingine. Hichi linapita hapa, mchungaji atafundisha. Jamani, nafikiri siku moja tuje tukomeshe huu mfumo. Huu mfumo unatakiwa utoweshe, huu mfumo wa uonevu unatakiwa utoweshe. Sasa sisi anaposema huu mfumo unatakiwa utoweshe, Mungu hakutaka tuwe hivi. Wewe unafikiri Mungu angetaka tuwaje? Kwa sababu mwanadamu ni wazo. Lazima ujipange kwamba haya, Mungu yeye alitaka tuwaje sasa. Kama alitaka tusiwe hivi, anataka tufanye nini? Tuwaje? Kwa unaanza kufikiria kama yeye atakomesha mateso, ina maana kama mateso hayajakoma ni sisi tunawaza vya kwetu. Kama tungeshikamana kila mmoja awaze Mungu anawaza nini, basi mateso angekomesha. Sio kuuawa kusingekuwepo. Kuuawa kupo kama kawaida, yani kama vile akina Yesu, akina Paulo, akina Petro, akina Yohana, yani kuuawa kwenyewe kupo, ila kukomesha, kutia adabu kwamba hapa Mungu